Mtaa wa kibiashara wa Dagoreti, makabiliano makali ya wafanyabiashara na vijana wanaotuhumiwa kuwa waraguzi wa mihadarati. Ghasia zilisababisha biashara zote kufungwa mchana kutwa. Wafanyabiashara wenye ghadhabu wamechoshwa uraguzi wa mihadarati ambao umechangia ongezeko la ukosefu wa usalama Dagoreti Kusini na sehemu moja ya Kikuyu.
Kama wakazi wa Dagoreti, Dagoreti Market, tunapeana masaa 24 dawa ije pale ground juu serikali imeshindwa kufanya kazi. Na
Maneno ya uuzaji wa madawa huku, zile pombe mbaya mbaya zimeletwa huku, ma counterfeit. So hizo ndizo na insecurity. Hizo zimeleta insecurity mingi sana.
Ghasia za leo zimetokana na tukio la Jumapili iliyopita la kuuawa kwa kijana.
Mpaka wanaua wananchi na wachukuliwe hatua yoyote. Hilo swala ndio limefanya wananchi leo tukaamua kuweza kuandamana.
Hafai kuuliwa.
Wakati huo huo, wafanyabiashara hapa wanadai sehemu hii imetegwa kwa kuwa kwenye mpaka wa kaunti za Nairobi na Kiambu.
Kwa mpaka ndio inaleta hiyo maneno. Juu sasa authority wanaangaliana, lakini wakishikana wote tutafanya kazi vizuri na wananchi watafanya kazi yao ya kuendelesha nchi yetu.
Hata hivyo, mbunge wa Dagoreti Kusini John Kiarie amesema tayari wameanza mazungumzo ya amani. Kwa sasa wafanyabiashara hao wamesema hawatavumilia tena uraguzi wa mihadarati na wameungwa mkono na kamanda wa polisi wa Kikuyu Ronald Kirui.
Yote hapa ambayo anahusikana na uhalifu yoyote, tunatoa tahadhari kwamba tutasafisha mji huu wa Dagoreti, pande huu wa Kiambu na pande ule wa Nairobi, tuhakikishe kwamba hakuna wahalifu yoyote ambayo hako katika sehemu hii.
Paul Njau, K24, Kiambu.